Shalom, shalom watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo furaha kubwa sana kufika katika tamasha letu la kusifu na kuabudu ambalo limeandaliwa na Souls of Praise walioko Zanzibar, na aliyeko mbele yenu ni mmoja kati ya watu wa Praise Team ambao wameandaa ili tamasha. Tungependa kujua zaidi kuhusu tamasha hili. Karibu dada uweze kujielezea.
Bwana Yesu asifiwe. Tamasha letu linaenda kwa jina la Kilindini. Limeandaliwa na moja ya dada yetu ambaye ni mbeba maono. Aliona kuna haja, Mungu alizungumza naye ya kuandaa hilo tamasha ili kupata muda wa kutosha kumwabudu tu Mungu na kuomba. Kwa hiyo tamasha letu hasa ni kuabudu na kuomba, hamna ku praise, kuimba, kuruka, hakuna. Tunataka tu kuwa magotini tu, tububujike mbele za Bwana tu na wakati wa kutosha. Kwa tamasha letu ni hivyo. Leo tutaabudu na kuomba zaidi.
Amina. Asante. Kama ambavyo tumeelezewa kwa habari ya tamasha letu la kusifu na kuabudu, lakini tungependa kujua kwamba kwenye tamasha hili la leo, je, labda pengine kuna waimbaji wengine nje ya Zanzibar ambao umependa wawepo, au ni waimbaji tu kutoka Zanzibar, au tamasha hili limekuwa na upana wa kiasi gani?
Yes, Mungu ametupa neema Zanzibar ya kutembelewa na waimbaji ambao wamekubali kujitoa kuja kuhudumia Zanzibar. Mmoja wapo ni Rehema Simfukwe, Boaz Duncan na wengine. Kuna wahamasishaji kama Dada Nora, Deodoroth na wengine wengi, na Souls of Praise tukiwa kama timu ya nyumbani.
Amina. Asante sana watazamaji wetu, tunawapenda na jinsi ambavyo tumeshajua kwa habari ya Souls of Praise na tamasha ambalo limeandaliwa. Tuko katika maeneo ya Zanzibar. Tunawakaribisha sana watu mbalimbali kwa ajili ya kuja kumwabudu Mungu, lakini pia zaidi sana kuzungumza na Mungu kama ambavyo dada hapa mwana praise wa Souls of Praise ametuelezea. Mungu awabariki sana.